Wakati heka heka za usajili wa dirisha dogo msimu huu zikielekea kuanza, nyota wa zamani wa Simba wamekuwa na mtazamo tofauti wa usajili huo kwenye kikosi chao. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umeungana na sisi kwenye mitandao yetu ya kijamii ikiwa Facebook, Instagram, lakini pia YouTube. Tukiwa tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Sasa unaambiwa usajili Simba wagawa mastaa. Ni kwamba baadhi ya nyota hao wanaamini Simba inahitaji kusajili mshambuliaji na beki ambaye atachukua nafasi ya Sergio Pascal Wawa, lakini pia ingawa wengine wamesisitiza hawaoni sababu za timu hiyo kuingiza wachezaji wapya kwenye kikosi hicho dirisha dogo. Kauli za wachezaji hao imekuja kutokana na kuwepo kwa mjadala juu ya ubora wa ushambuliaji wa timu hiyo na kiwango kizima cha Simba tangu kuanza msimu huu na aina ya wachezaji waliomo. Ingawa uamuzi wa kuongeza wachezaji au vinginevyo uko chini ya kocha Pablo Franco, magwiji hao wametofautiana kuhusu ingizo jipya wakati wa dirisha dogo. Anasema sioni sababu ya Simba kuongeza wachezaji wengine kwenye dirisha dogo, hawa waliopo wanatosha, alisema Fikiri Magoso. Kauli sawa na iliyotolewa na Lubigisa Madata. Hata hivyo Matola, Soma na Moses Mkandawile wametofautiana na mtazamo huo, wakiamini Simba inahitaji kuongeza wachezaji wawili katika nafasi ya ushambuliaji na beki wakati wa dirisha dogo. Washambuliaji wetu ni kama homa za vipindi, kuna wakati zinapanda na kuna wakati zinashuka. Boko binafsi namuona bado yuko vizuri, ingawa kwa sasa ana changamoto ya kukosa mabao. Kibu Dennis changamoto yake ni kutokuwa makini golini, kama ikitokea Mugalu kaumia au Lwanga inakuwa changamoto. Kagere ni mpambanaji, lakini kwa sasa anachezea uzoefu na si mchezaji wa kutegemea kwa kumtumia miaka mitatu ijayo. Simba inahitaji damu changa pale mbele, alisema Malota. Mkandawile pia alisema timu hiyo inahitaji kupata mtu mbunifu wa mwisho katika ufungaji, lakini pia kuwa na beki ambaye atamsaidia Wawa. Kuna Kennedy Juma ni beki mzuri, ila sijui ni kwa nini hapati nafasi ya kucheza. Ila ni mchezaji ambaye binafsi naamini viatu vya Wawa kwenye kikosi cha Simba vinamtosha. Magoso anaamini usajili wa Simba dirisha dogo utegemee na majeraha ya Mugalu. Anasema sioni kama Simba inahitaji kufanya usajili wakati wa dirisha dogo, labda mahitaji hayo yaangalie na majeraha ya Mugalu. Kocha Pablo watu anao, ni namna tu ya kuwatumia. Mfano Kennedy Juma apewe nafasi ya kucheza, ni beki bora sana lakini hapewi nafasi. Lubigisa yeye anasema hakutofautiana sana na Magoso na kusisitiza timu hiyo kama itafanya usajili kwenye dirisha dogo basi ni wa pressure tu, lakini wachezaji waliopo wanajitosheleza. Ajib anatakiwa kupambana asiwe mchezaji wa mechi mbili kisha anapotea, lakini Dilunga wa mwaka jana sio wa sasa. Mkude pia amerudishwa binafsi na kiona kikosi cha Simba hiko kizuri ama kipo vizuri. Wakiamua kuongeza watu dirisha dogo basi ni kwa show tu, alisema hivyo. Lakini kuhusu kiwango ambacho Simba imekionyesha kwenye mechi tano za ligi mpaka sasa, Lubigisa alisema ni kizuri na kinachoonekana sasa ni pressure tu. Hata msimu uliokwisha tulianza kama msimu huu, hivyo kinachoonekana sasa ni pressure tu, ila sio Simba iko vizuri, alisema. Katika mechi tano Simba imeshinda tatu, imefungwa moja na kutoa sare moja ikiwa nafasi ya pili. Fungwa moja Simba kidogo amekosea bwana, Simba hajawahi kufungwa. Imeweza kutoa mechi sare kwa sababu iliweza kushinda michezo kwenye michezo mitano iliweza kushinda michezo mitatu sawa na pointi 9 na kusuluhu miwili sawa na pointi 2 ambayo ilikuwa ni 11, na mchezo wa juzi imeweza kuibuka na ushindi wa bao 3-1. Kwa hiyo ni michezo minne imeweza kushinda, miwili imesuluhu sawa na pointi 14. Unaona?
Haya bwana, sawa. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe. Kama bado hujafanya hivyo, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tano.